Amejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia timu yake ikitafuta alama tatu muhimu mbele ya Young Africans. Mwana TP Mazembe, habari yako?
Salama dadangu, habari yako?
Safi, mzima wewe?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Babutu bawapi wewe?
Ah, bodoze doze doze. Hii bana Kongo hii.
Bana Kongo na ngai.
Tumekuja mazee kutafuta ushindi hapa Tanzania. Hakuna kitu ambacho kingine tumekuja kufuata ese.
Ndio. Ukiwatazama Young Africans wanaonekana kuwa bora kwelikweli ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika mchezo wenu wa mwisho wa kimataifa walitoa sare. Katika mchezo huu wa leo mnaingiaje ingiaje nyinyi?
TP Mazembe tulikuwa tuna utawala wa mchezo wa mwanzo kama mlivyokuwa mmeona, tumecheza mpira mzuri kabisa. Bahati mbaya kabisa ilikuwa ma defender wameshindwa concentration dakika ya mwisho kabisa, ambao mwamuzi alichelewa kumaliza mpira, pengine ile game tulistahili kupata pointi 3, lakini tumekosa. Ndio football, tumekuja kutafuta Tanzania ambayo tunaamini ni mechi ngumu ambayo sisi kama TP Mazembe ni giant wa Afrika. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapata tu matokeo, yes, bila shaka kabisa.
Pengine TP Englebert Mazembe mlianza kwanza kuvuka mtego wa Young Africans, mlikataa gari. Tupe kodi ya kukataa gari.
Ukiangalia sio lazima TP Mazembe tuchukue gari ambao wametutayarishia Young Africans, kwa sababu umeangalia fans wamekuja na costa ambazo zilitakiwa zibebe wachezaji, lakini pamoja na hayo yote viongozi wakaona kwamba si busara kuchukua basi ambao wametutayarishia Yanga. Tulikuwa tuna usafiri wetu, kwa hiyo hatupangiwi na mtu, na huu ndo mpira. Ndio maana tunawaambia kwamba TP Mazembe ni klabu kubwa na ni klabu ambayo ishabeba mataji ya ligi ya mabingwa mara 2, Confederation mara 3. Kwa hiyo naamini ni one of the best club kwa ukanda huu wa Sahara, yes. Yeah.
Pengine TP Englebert Mazembe kuna ofa.
Ofa zipo na unavyojua, unajua tuna wachezaji bora sana, lakini pia pamoja na hivi tunaamini kwamba kila goli ambalo litafungwa leo, Moise Katumbi kashasema kwamba atanunua goli moja kwa milioni 100. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, wacheze mpira tupate magoli, tupate pointi 3 ili pia wanaemeke kama wachezaji. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kama wakijipanga vizuri, Mazembe hajawahi kuogopa mpinzani yoyote kwa bara la Afrika. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa TP Mazembe kwenda kuonyesha ulimwengu kwamba bado wanao ule uwezo ambao walikuwa nao machampioni miaka 7, 10 iliyopita.
Pengine gusa chia haikuogopeshi.
Haiwezi kututisha, ni vitu vya kawaida. Unajua, ndio maana tukasema wapunguze kamdomo, tucheze mpira. Kwa hiyo sisi hatuna shida Master Nangai, sisi tutacheza mpira na wenyewe watauona.
Prince Mpumelelo Dube anaonekana kuwa bora kwelikweli, hamuogopi nyinyi?
Kacheza machi ngapi?
Amecheza mechi nyingi tu kimataifa na goli moja, ndani ya ligi ana goli 5 sasa.
Ana score goli ngapi? Sasa ndo na sisi pia tuna nyota wazuri tu, akiweko kina Mbegu, kina Semanga Soze, tuna wachezaji bora sana sisi.
Ndio.
Yeah.
Kwa leo alama tatu muhimu naziona.
Na mimi naziona, ndio maana boss Moise Katumbi kanunua goli moja kwa milioni 100. Hiyo hamna kwa Tanzania, hakuna klabu ambayo ina uwezo wa kununua goli moja kwa milioni 100. Moise Katumbi kaweza hizi.
Pengine kwenye uwanja huu mara ya mwisho kucheza na Young Africans mlipoteza bao 3-1. Haikuogopeshi.
Ni kweli, na Yanga Afrika ile sio Yanga ambayo inayokuja kupambana na Mazembe hii ya sasa hivi. Tumefanya determination ya club, tumebadilisha baadhi ya nyota, na kama mlivyokuwa mnajua kwamba tumekuja na wachezaji ambao wengi wao hawajacheza mechi kama ile ambao wameicheza kwa Tanzania. Unazungumzia kina Filipe Kizumbi tushawaondoa, na sasa hivi tuna nyota wadogo kina Fofana, kina nani. Kwa hiyo nyewe kaeni, mtakuja kuwaona wanavyocheza mpira mzuri. Yes, yeah.
Pengine hii kutokucheza, manake mara baada ya kucheza na Young Africans kule Lubumbashi hamjacheza tena, haiwezi kwenda kuathiri, manake Young Africans imecheza takriban michezo minne.
Tumefanya mazoezi kwa takriban karibia wiki 3, ambao mazoezi hayo yalikuwa yanaongozana na friend match ambazo zilikuwa haziko public. Kwa hiyo nyewe hamwezi kujua mipango ya timu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa timu yetu tulivyoiandaa, mimi niwahakikishie wana TP Mazembe, wana Kongo wote tujitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yetu. Mazembe ndio nembo ya Kongo. Kwa hiyo tunaamini hakuna one of the best club kwa Kongo kama TP Mazembe. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tunakuja kuchukua ushindi wa pointi 3. Yes.
Unaziona alama tatu.
Naziona alama 3 bila tuna nyota wazuri, tuna nyota wadogo ambao wana uwezo wa kukimbizana zaidi ya dakika 90. Hata wakisema tucheze dakika 120 tunao uwezo wa kucheza nao na tukakompete tukapata matokeo. Kwa sababu hata wao pia ndo walokuja kuchomoa mechi ya mwisho. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tumekosea kidogo sana, na wanavyotuchukulia wanaona kwamba labda Mazembe imedrop.
Mimi niwaambie kwamba waje na tahadhari kubwa na lolote linaweza likatokea na wasije wakamlaumu mtu yoyote. Waamini kwamba Mazembe ni bora na ilikuwa inastahili kushinda tangu mchezo wa kwanza. Yes.
Misimu iliyopita Young Africans waliweza kuwafunga nyumbani kwenu na nyumbani hapa Tanzania pia.
Na sisi pia tushaye kuwafunga, mbona usemi? Tushaye kuwafunga home and away. Kwa hiyo wamesawazisha tu, aggregate inafanana. Kwa sasa hivi anatafuta tena mshindi kwa wakati huu. Tunaamini kwamba wametufunga mara mbili na sisi pia tumewafunga mara mbili. Sasa hivi tunatafuta tena ushindi wa kuwaongoza wao, kwa sababu Mazembe tunaongoza kila kitu. Sisi ni mabingwa wa Afrika. Yanga ina ubingwa wote wa Afrika? Yanga haina ubingwa wote wa Afrika. Kwa hiyo wakija waje kwa adabu, waamini kwamba wanakuja kucheza na moja wa timu kubwa sana barani Afrika. Yes.
Pengine msimu uliotamatika 2024 2023 mlishia nusu finali ya michuano hii. Unaiona hilo sasa hivi likifanyika?
Ndio hicho ninachokwambia, msimu wa mwisho tulivyoshiriki Yanga akiwa yupo kwenye grupu moja na Mazembe, walikuwa wanaona kabisa kwamba Yanga ilikuwa ina wastani mzuri wa kufunga magoli, lakini angalia mwisho wa picha Mazembe ikaburuza mkia. Next season tukaenda kucheza semi final tukatolewa na National Ahli. Kwa hiyo unaamini kwamba Mazembe ikidondoka msimu mmoja, msimu unaofuata inasimama. Kuna vilabu vingi sana ambavyo vinaotamani kuwa na uwezo kama wa kwetu, lakini mimi niwahakikishie kwamba leo tunaweza tukawasha moto, tukanyesha mvua. Mmeona maandalizi ambayo tumeyafanya kutoka tunashuka airport, ile yote inaonyesha kwamba watu wa Kongo wote waamini kwamba timu yao imekuja kutafuta alama tatu hapa Tanzania. Yes.
Okay, shukrani sana.
Haya, poa poa. Sisi tunaamini kwamba tunakuja kuchukua ushindi wa pointi 3. Yes.
Unaziona alama tatu?
Naziona alama tatu bila tuna nyota wazuri, tuna nyota wadogo ambao wana uwezo wa kukimbizana zaidi ya dakika 90. Hata wakisema tucheze dakika 120 tunao uwezo wa kucheza nao na tukakompete tukapata matokeo, kwa sababu hata wao pia ndo walokuja kuchomoa mechi ya mwisho. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tumekosea kidogo sana, na wanavyotuchukulia wanaona kwamba labda Mazembe imedrop.
Ndio.
Mimi niwaambie kwamba waje na tahadhari kubwa na lolote linaweza likatokea na wasije wakamlaumu mtu yoyote. Waamini kwamba Mazembe ni bora na ilikuwa inastahili kushinda tangu mchezo wa kwanza. Yes.
Misimu iliyopita Young Africans waliweza kuwafunga nyumbani kwenu na nyumbani hapa Tanzania pia.
Na sisi pia tushaye kuwafunga, mbona usemi? Tushaye kuwafunga home and away. Kwa hiyo wamesawazisha tu, aggregate inafanana. Kwa sasa hivi anatafuta tena mshindi kwa wakati huu. Tunaamini kwamba wametufunga mara mbili na sisi pia tumewafunga mara mbili. Sasa hivi tunatafuta tena ushindi wa kuwaongoza wao, kwa sababu Mazembe tunaongoza kila kitu. Sisi ni mabingwa wa Afrika. Yanga ina ubingwa wote wa Afrika? Yanga haina ubingwa wote wa Afrika. Kwa hiyo wakija waje kwa adabu, waamini kwamba wanakuja kucheza na moja wa timu kubwa sana barani Afrika. Yes.
Pengine msimu uliotamatika 2024 2023 mlishia nusu finali ya michuano hii. Unaiona hilo sasa hivi likifanyika?
Ndio hicho ninachokwambia, msimu wa mwisho tulivyoshiriki Yanga akiwa yupo kwenye grupu moja na Mazembe, walikuwa wanaona kabisa kwamba Yanga ilikuwa ina wastani mzuri wa kufunga magoli, lakini angalia mwisho wa picha Mazembe ikaburuza mkia. Next season tukaenda kucheza semi final tukatolewa na National Ahli. Kwa hiyo unaamini kwamba Mazembe ikidondoka msimu mmoja, msimu unaofuata inasimama. Kuna vilabu vingi sana ambavyo vinaotamani kuwa na uwezo kama wa kwetu, lakini mimi niwahakikishie kwamba leo tunaweza tukawasha moto, tukanyesha mvua. Mmeona maandalizi ambayo tumeyafanya kutoka tunashuka airport, ile yote inaonyesha kwamba watu wa Kongo wote waamini kwamba timu yao imekuja kutafuta alama tatu hapa Tanzania. Yes.